Na niseme kwamba hamuwezi kuepuka kuchukua mikopo kwa ajili ya maendeleo, na hili linakuja sana mara baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1945, baada ya vita kuu ya dunia kuisha na Ulaya kuwa imeharibiwa vikubwa sana na vita kuu ya pili ya dunia, ilibidi Ulaya ijengwe upya. Taifa lililokuwa na nguvu wakati huo Marekani na nchi za Ulaya zikaa pamoja kuanzisha benki iliyoitwa the International Bank for Reconstruction and Development, ambayo leo inaitwa World Bank. Lakini actually World Bank mwanzo wake ilikuwa ni kuijenga Ulaya upya baada ya vita, na ikawa ni International Bank for Reconstruction and Development, IBRD, na IMF nayo ikaundwa wakati huo, International Monetary Fund, kwa ajili ya kushughulikia na kesi za fedha. Na International Bank for Reconstruction and Development ilikwenda pamoja na mpango mkubwa sana uliosimamiwa na fedha nyingi za Marekani kwa ajili ya Ulaya, Marshall Plan. Na Marshall Plan ilijikita kujenga upya uchumi wa Ulaya kwa kutoa mikopo kwa nchi mbalimbali za Ulaya kwa masharti nafuu. Na jitihada hizo tunaziona hata mara baada ya sisi kupata uhuru, kama ambavyo mara nyingi nimesema, Tanganyika ndio ilikuwa nchi maskini kuliko zote katika Afrika Mashariki, kwa sababu sisi hatukuwa koloni la Waingereza, sisi tulikuwa ni nchi ya udhamini ya Umoja wa Mataifa. Ndio maana mara baada ya uhuru na hasa tulipoanza Jumuiya ya Afrika Mashariki, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisukuma vitu benki kubwa mbili muhimu zianzishwe. Kwanza kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukirudi kwenye Kampala Agreement ya mwaka 64, Kenya ilikuwa imepiga maendeleo makubwa kwenye viwanda, Tanzania ilikuwa nyuma, Uganda ilikuwa nyuma. Ndipo Mwalimu Nyerere anakuja na kitu kinaitwa the Kampala Agreement of 1964, ili kila nchi ipewe aina ya viwanda vya kuwa navyo, ili pia Tanzania ianze kuwa na viwanda vya kuzalisha. Na ili kuliwezesha hilo ilihitajika mikopo. Ndio maana mwaka 1967 chini ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 67 ikaanzishwa the East African Development Bank ili itoe mikopo kwa makampuni mbalimbali na wawekezaji Tanzania, Kenya na Uganda wajenge viwanda. Bado Mwalimu akaona fedha ya mikopo kutoka kwenye Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki haitoshi. Ndio mwaka 71 tukaanzisha Tanzania Investment Bank. Na mimi ningependa wote turudi tuisome tena sheria iliyoanzisha the Tanzania Investment Bank ya mwaka 71, tuone ile dhana inayozungumzwa ya kupata mikopo kwa ajili ya maendeleo. Na sisi Tanzania tulikuwa ni miongoni mwa nchi chache katika bara la Afrika tulioanzisha benki ya maendeleo, sababu iko tofauti kati ya benki ya maendeleo na benki ya kibiashara. Nalileta hili ili nijenge hoja kwamba uchumi wetu toka tunapata uhuru tuliona umuhimu wa mikopo kwa ajili ya maendeleo, umuhimu wa mikopo kwa ajili ya maendeleo. Ndio maana tunakuwa na East African Development Bank chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunakuwa na Tanzania Investment Bank chini ya sheria ya Bunge ili kuchochea maendeleo. Kwa hiyo ni mada muhimu sana tunapozungumzia umuhimu wa usimamizi wa mikopo, kwa sababu mikopo yenyewe itahitajika ili kuleta maendeleo. Shida inakuwa kwenye usimamizi, na usimamizi kama alivyoeleza governor unategemea sana sheria, kanuni, mila na desturi za nchi inayohusika, lakini mipango yake ya maendeleo. Ndio maana sisi toka tunapata uhuru mwaka 61 tumekuwa na mipango ya maendeleo. Mpango wa kwanza wa maendeleo ulikuwa ni mwaka 61 mpaka 63, ulikuwa miaka mitatu. Baada ya hapo tumekuwa na mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano, kwa sababu hiyo ndio inayotoa dira. Ingawa katikati baada ya vita vya Uganda uchumi uliyumba, lakini tena tumerudia mipango ya maendeleo ya miaka mitano, na katika mlolongo huu tunaendelea. Na hata hivyo tukumbushane tena mwaka 1974, kwa sababu tulikuwa na fedha nyingi ya kigeni, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na chama cha TANU walikuja na mpango wa maendeleo ya viwanda wa miaka 20 ambao ulikuwa uanze mwaka 1975 mpaka mwaka 1995. Na mpango huu ndio uliokuja na kitu kinaitwa Basic Industry Strategy, ambayo ilikuta tunagawa viwanda katika sehemu mbalimbali ya Tanzania. Mbeya walipewa viwanda vya zana za kilimo, brewery na textile. Tanga walipewa kiwanda cha mbolea na nondo, Moshi walipewa kiwanda cha viberiti, plywood na machine tools. Tabora kiwanda cha kusokota nyuzi. Dodoma viwanda vya ujenzi, Mwanza viwanda vya nguo na mafuta, Musoma maziwa na nguo. Dar es Salaam ilikuwa na viwanda vya nguo zaidi ya 5. Na yote hiyo ilichochewa pamoja na mapato ya ndani, lakini pia mikopo kupitia benki hii, lakini pia benki ya dunia nawe ilikuwa imetoa mikopo. Sasa tumefikia hali ambayo najua wako wataalamu wa uchumi wataeleza. Sasa tumeacha kuwa nchi ya maskini, tumekuwa nchi ya uchumi wa kati.
Nayo itakuja na changamoto zake na masharti yake katika usimamizi wa mikopo. Sasa kwa upande wa Tanzania, Wizara ya Katiba na Sheria inahusika sana kuhusu usimamizi mzuri wa mikopo kupitia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sheria ya uendeshaji wa shughuli za Mwanasheria Mkuu wa Serikali sura ya 268 ambayo ni sheria namba 11 ya mwaka 2005 imeipa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu dhamana ya kupitia mikataba yoyote inayoingiwa na nchi, iwe ni ya ununuzi, iwe ni ya mikopo, iwe ni ya jambo jingine. Kwa hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ina jukumu kubwa sana baada ya majadiliano yote ya mikopo kuwa yamefanywa na Kamati ya Madeni ya Taifa na mkopo umeonekana umefikia vigezo vyote, yenyewe kupitia upya na kufanya kitu kinaitwa vetting na kutoa legal opinion. Kwa hiyo mkataba wowote hauwezi kusainiwa bila Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kutoa legal opinion. Na jambo la kwanza ambacho Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali chini ya sheria hii inafanya ni kurudi kwenye sheria ya mikopo, misaada, yani government loans, grants and loans guarantee act, kuona kwamba masharti yote yamekamilika. Moja, kujiridhisha kwamba huo mradi upo, kwa sababu sisi hatukopi kabla ya mradi. Ni lazima uwe na mradi. Mradi huo sasa ndio uonyeshe kwamba fedha hii itatoka na vyanzo vya ndani, lakini fedha hii itahitajika kukopwa ili tuweze kutekeleza. Kwa hiyo ni lazima mradi huo uwe upo, na mradi huo uwepo maana yake ni kurudi kwenye budget. Je, mradi huu tunaozungumza uko ndani ya mpango wa maendeleo ya miaka 5? Uko ndani ya budget inayohusika? Jibu ni ndio. Baada ya hapo ni kwenda kwenye masharti. Na masharti, kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba masharti hayo, moja, hayawi masharti hasi yanayoumiza nchi. Kwa hiyo kuna vigezo vya kuangalia kuhakikisha masharti hayo hayawi hasi, na mojawapo ni kama hayo ambayo ameeleza governor kwamba hatuwezi kukubali masharti ambayo yanataka serikali iweke dhamana ya rasilimali zake za kimkakati, iwe ni viwanja vya ndege, vinu vya kufua umeme, benki kuu yenyewe, au rasilimali zozote zile. Ingawa kwa mujibu wa sheria za kimataifa kuna vitu ambavyo vina enjoy tunaita state immunity, lakini ukiondoa vile ambavyo havi enjoy state immunity, bado lazima tuhakikishe kwamba kama kuna swala la dhamana ambayo sio lazima iwepo kwa sababu nchi yenyewe ni dhamana, basi ni lazima hayo masharti ya dhamana yawe ni masharti ambayo hayagusi au hayaweki rehani rasilimali yoyote muhimu ya nchi hii, ikiwa ni pamoja na madini ambayo hayajachimbwa. Ziko nchi nyingine tunapozungumza leo tayari wamekwisha kopa na dhamana yao ni mafuta walionayo, ni gesi walionayo, ni dhahabu walionayo, ni almasi walionayo. Sharti hilo sisi hapa halitakubalika. Hatuwezi kukopa mkopo leo na tukaweka dhamana rasilimali ambayo itawaumiza wajukuu na vitukuu vyetu. Ingawa najua kuna hapa Tanzania ambao waliwahi kuthubutu kwamba tujenge miundombinu yetu kwa kukopa hela sasa na tuweke dhamana rasilimali hizo, lakini nashukuru serikali hilo haikuikubali. Lakini pia ni kuangalia utaratibu wa ulipaji, schedule of payment, ili baadaye kuepuka default, kwa sababu inapotokea default maana yake mtakwenda sasa kwenye mambo ya arbitration au kwenda mahakamani, na tunafahamu kabisa mahakama za kimataifa kwa kiasi kikubwa sana zitawapendelea hao ambao tumekopa kutoka kwao. Kwa hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inafanya yote hayo kuhakikisha mikopo tunayokopa, moja, uko mradi ambao umeidhinishwa na ni mradi ambao ni muhimu, na ni mradi ambao una maslahi kwa taifa. Lakini pili, hakuna masharti hasi katika mkopo huo ambao baadaye wataiumiza nchi, au kwa Kiingereza tunasema onerous conditions. Hakuna onerous conditions katika mkopo huo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.